Yes, mtazamaji wa VOT Media, tunafahamu kwamba tuko kwenye kipindi cha kuelekea kufunguliwa kwa dirisha la usajili nyumbani Tanzania, kwenye ligi za nyumbani, ligi kuu ya NBC, ligi daraja la kwanza na ligi nyingine daraja la pili pia na ligi ya wanawake. Sasa siku ya kesho ya tarehe 1, tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 2023 mpaka tarehe 31 ya mwezi wa 8 2023, dirisha la usajili litakuwa wazi kwa maana vilabu vitakuwa na nafasi ya kusajili wachezaji, kuongeza kwenye vikosi vyao, lakini pia wakiendelea kupunguza wachezaji ambao inawezekana wao mara baada ya kufanya tathmini kupitia ripoti za walimu wanaona kabisa kwamba hawawezi kuwa sehemu ya kikosi na kuwapa kile ambacho kimsingi wanakitarajia. Karibu sana tuzungumze michezo. Naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlai, na hapa tunazungumza lugha moja tu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kujiri kunako medani za kimichezo, na leo nakusogezea taarifa ya Peter Afcon Banda. Peter Banda ni nyota kutoka Malawi, bwana mdogo akiwa na miaka 22 tu hivi sasa ndani ya kikosi cha Simba. Taarifa yake ninayo hapa na ni taarifa ambayo inawezekana ikawa si taarifa njema hasa kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Lunyas, kwa maana moja ama nyingine utakuja kusikia kuhusu taarifa hiyo. Lakini cha kwanza kabisa kumbuka, hii ni VOT Media. Cha kufanya hapa ni kusubscribe channel yetu, lakini kama bado hauja like basi like, share na ndugu jamaa na marafiki. Wakati huo pia ukiendelea kuturn on notification ili kupata taarifa zetu kwa uzuri zikufikie kwa wakati, uwe wa kwanza pia kupata hizi taarifa ambazo kimsingi zinaendelea kushadidi, kushamiri na kutokea katika ulimwengu wa kimichezo. Karibu sana, tuzungumze kuhusiana na taarifa hii ya Peter Banda, Peter Afcon Banda, moja kati ya vijana ambao wamekuwa na rekodi nzuri pia hapa nyumbani Tanzania. Cha kwanza kabisa nikupe ufupi tu wa maisha ya Peter Afcon Banda katika maisha yake ya soka kabla ya kutua ndani ya kikosi cha Simba, namna gani ambavyo amekuwa akicheza na nini ambacho kilifanyika mpaka akatua ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Kumbuka Peter African Banda ameanza kucheza academy, timu ya vijana kuanzia mwaka 2017 mpaka mwaka 2019 alikuwa pale Griffin Young Stars pale Malawi, ndo alikuwa pale akiwa academy pale, na alikaa pale kwa miaka hiyo miwili hadi miwili na nusu hivi na sehemu akiwa ndani ya academy hiyo ya Griffin Young Stars ambako alikuwa pale 2019. Moja kati ya timu kubwa pale Malawi inaitwa Nyasa Big Bullets waliona nafasi ya kumsajili na wakafanya hivyo, wakamsajili mwaka 2019, wakakaa naye kwa muda, baadaye wakamtoa kwa mkopo kuelekea kule Moldova, akaenda kwenye klabu moja inaitwa Sheriff Tiraspol ambako alicheza kule kwa mkopo akicheza mechi 15 akiwa kule alifanikiwa kufunga magoli 5 mwaka ule, kabla ya Simba kuona kwamba wanaweza kumsajili, wakamtoa kwa mkopo kule, wakaja kumsajili Simba, ilikuwa ni mwaka 2021. Kwa hiyo huyu ni Peter Afcon Banda ambaye amecheza timu ya taifa ya Malawi ya vijana kuanzia chini ya miaka 17, akacheza timu ya taifa ya Malawi ya vijana pia chini ya miaka 20, pamoja na timu ya wakubwa ambayo alianza kuichezea toka mwaka 2019 alipata nafasi ya kucheza mpaka tunavyozungumza hivi sasa ni moja kati ya nyota wa kikosi cha Malawi, ndio maana anaitwa Peter Afcon Banda. Afcon ni jina la utani ambalo limewekwa hapo, likiwa linamaanisha kwamba kipindi kile alikuwa anacheza mashindano ya AFCON mwanzoni mwanzoni wakati anakuja Simba, wakampa ile heshima ya AFCON. Kwa hiyo ni Peter Afcon Banda. Sasa taarifa kuhusiana na Peter Banda inaeleza kwamba uongozi wake, management yake ya Royal Soccer Scout yenyewe inamsimamia Peter Afcon Banda, winga wa Simba, raia wa Malawi. Peter Banda, uongozi wake unasema kwamba umeshazungumza na Simba na kwamba hautaki mteja wao apelekwe kwa mkopo klabu yoyote ile. Badala yake ni kuchagua kumvunjia mkataba wake na kumlipa pesa zake ama kumhakikishia nafasi ya kucheza muda mwingi zaidi kwenye kikosi cha Simba msimu unaokuja. Unaona changamoto inayokuja hapo. Management inataka mchezaji kama wanataka kuachana naye wavunje mkataba, wampe stahiki zake na mwisho siku aondoke kwenye kikosi cha Simba. Lakini kama hawataki kumvunjia mkataba, kikubwa ambacho kinalengwa hapa ni yeye kuongezewa mkataba.
Kwa maana ya kuhakikishiwa kwanza nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Simba kwa sababu amekuwa ana nafasi kubwa sana ya kucheza. Na ripoti za ndani za klabu ya Simba zinaeleza sababu kubwa ya Simba kufikiria kumtoa huyu mchezaji Peter Banda kwa mkopo ni changamoto ya majeraha ambayo kimsingi amekuwa akiyapata. Amekuwa akipata majeraha mara kadha wa kadha, si ndivyo? Kitu ambacho kinaleta sintofahamu kwenye kikosi chao, kwa maana ya kwamba unaweza kuwa umpati mchezaji kwa asilimia zile ambazo kimsingi unakuwa wewe mwenyewe umezilenga. Kwa hiyo Peter Banda tatizo lake limekuwa katika eneo hilo. Awali wakati ligi inamalizika, Azam FC ilikuwa ni moja kati ya timu ambayo ilijikita, ilikuwa mstari wa mbele kuhitaji huduma ya Peter Afcon Banda, na mara nyingi taarifa tetesi zikawa zinaendelea kutolewa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hasa kuhusu Peter Afcon Banda. Kwa hiyo ndicho ambacho kilifanyika pale, na kikubwa ni kocha Roberto Alveiro, au unaweza kumuita Robertinho, kumhakikishia nafasi ya kucheza ili ifahamike nini ambacho kitafanyika hapo na yeye kama ataendelea kusalia. Kumbuka Simba mpaka tunavyozungumza hivi sasa tayari wameshaachana na nyota wengi. Tunazungumza wachezaji watatu kutoka nje, wachezaji watatu kutoka ndani. Wameachana na wachezaji sita hivi sasa Simba, wa kwanza kabisa akiwa ni Augustine Okrah ambaye aliachana na Simba kwa sababu nyingi pia, na miongoni mwa sababu zake ni hali yake na tabia yake pia ya ulevi ni moja kati ya sababu. Lakini pia aliachana na mtu kama Nelson Okwa ambaye alishindwa kushawishi kuingia kwenye kikosi cha Robertinho. Kama itoshi, pia waliachana na nyota mwingine wa kigeni Victor Akpan ambaye walimsajili kutoka Coastal Union Wanamangush, lakini alifeli kuingia kwenye kikosi cha Simba idara ya kiungo ambayo ina kina Kanuti pale, alikuwepo pia Jonas Gerard Mkude, kina Mzamiru Yasin Selemba na nyota wengine kadha kadhalika. Lakini wachezaji wa ndani pia Simba ameachana na Erasto Edward Nyoni, yuko na Mungu hivi sasa akitambulishwa kule, lakini Beno David Kakolanya aliachana pia na kikosi cha Simba na ripoti zinaeleza kwamba ataenda Singida Fountain Gate FC. Wakati huo pia nyota mwingine akiwa ni Jonas Gerard Mkude anatajwa sana kwa wananchi, lakini Simba tayari ameshaachana naye na walieleza nia ya wao kuachana naye kwa namna moja ama nyingine. Kuhusiana na Peter Banda, vipi? Ni wakati sahihi wa yeye kuondoka ndani ya kikosi cha Simba ama pengine apewe muda aendelee kucheza na kuonyesha kile alichonacho, kwa maana hakikishiwe nafasi ya kucheza? Maoni yako ni ya muhimu, weka comment hapo chini kwa uzuri kabisa, lakini kumbuka hii ni VOT Media. Unaweza ukapata nafasi pia iko like, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media, mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Utapata taarifa nyingi ambazo zinaendelea kujiri huko kupitia jina moja tu la VOT_media. Naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlaya, asante. Uwe na Ijumaa njema, weekend inaanza leo.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.